Ng'ombe 100, atupeleke ng'ombe 1,000, atupeleke ng'ombe 500. Sisi hatukujui kamwe. Wewe ndio unasimama sasa. Wewe ni kitu gani unaweza kutuambia sisi kama Wakenya, kama ulikaa kwa serikali for 40 years to 50 years na hakuna hata choo ulijenga pale kwako pale Mwingi North? Wewe Stephen Kalonzo Musyoka haukujenga hata barabara ile ya kwenda kwa nyumba yako. Sasa wewe ni nini unaweza simama uambie Wakenya kwa maoni? Ni nini unaweza ambia Wakenya mtu kama wewe? Nywele imemea mpaka imefika hapa kichwa hapa nyuma. Sasa nini unaweza kutuambia sisi kama Wakenya tukusikize wewe? Ukiangalia boma ya Jaramogi Oginga Odinga, mimi nakwambia ukiangalia boma ya Jaramogi Oginga Odinga, pale kuna university zimejengwa huko. Kuna technical university imejengwa huko. Kuna university zimejengwa za serikali. Wewe ni nini umeshajenga hapa Ukambani isipokuwa sio mchanga pamoja na maembe? Na kuambia hata ujipambe, na kuambia hata uvalie kofia, na kuambia hata upige mdomo, na kuambia hata uongee kutoka asubuhi mpaka jioni. Sisi wana ODM wale tumebaki kwa Daktari Oburu Odinga, sisi hatukujui na hakuna siku hata moja tutafikiria ati tuende kupanga laini saa 11 asubuhi ati ni Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi tunaweza enda kupanga laini sisi wa Kenya wale tuko na akili, wale wa Kenya wanaweza panga laini nyuma yako ni wale wa Kenya wajinga na Wakenya wakumbavu. Na kuambia hata upeleke ng'ombe 1,000 kwa boma ya Raila Amolo Odinga, hata upeleke ng'ombe 1,000 kwa boma ya Raila Amolo Odinga, sisi hatukujui na hatukutambui. Ndio maana sisi tukakuita wakati mwingine watermelon, na hiyo ndio inaendelea mpaka saa hii. Wewe ndio unasimama, wewe ndio unasimama kwa Wakenya unawaambia ati wewe unataka kujua kifo ya Raila Amolo Odinga. Kifo ya Raila Amolo Odinga, mtu huwa ni si ameshalala, hiyo ni kifo yake ilimkujia na akaenda, na tumeshasahau. Tufikirie, hatufikirii mambo hayo, sisi tunafikiria mambo inakuja ndio tuendelee Kenya yetu. Sasa ukitaka kuongea namna hiyo, sasa ni kutaka kutuambia Wakenya ati sasa sisi tuone hii serikali ndiye imehusika na kifo ya Raila Amolo Odinga. Hapana, kifo ya Raila Amolo Odinga ni Mungu mwenyewe ndiye anajua. Ndio nakwambianga Stephen Kalonzo Musyoka, wewe ni mtu ovyo. Nakwambia Stephen Kalonzo Musyoka, wewe ni mtu ovyo. Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nakwambia wewe ni mtu ovyo. Huwezi kutukumbusha kifo ya mtu ameshalala kwa mchanga. Mbona wakati huo haukuongea? Wakati ulikuwa pale Bondo kwa matanga, wakati ulipeleka ng'ombe si ni 200, si ni 100, mbona hukuenda kuambia Wakenya huko? Saa hiyo unasimama uwanja wa Gusii Stadium, unaenda kudanganya Wakisii, hiyo ni kufanya kitu tunaita incitement, na wewe umeshakuwa mzee. Ndio maana mimi nakwambia wewe Stephen Kalonzo Musyoka, plali kumpavu wewe. Uza sera zako, mimi nakuambia uza sera zako, wacha kulala mgongo ya wengine, wacha kulala mgongo ya wengine. Mimi nakuambia ukweli, kama wewe ni mwanaume simama kivyako, tukuone wewe, kwa maana wewe ni twakujua wewe ni msaliti. Ulitusaliti mwaka wa 2007, ulisaliti sisi mwaka wa 2007. Sasa ni nini unaanza kutuambia usimame pale uwanja wa Gusii Stadium unatuambia ati wewe wakati Raila Amolo Odinga alikufa ati mlikuwa na yeye, mlikuwa na yeye wapi? Twakuambia uwache mambo ya utumbavu na uwache mambo ya incitement, kuincite Wakenya wetu, ili Wakenya tuanze kupigana, tuone serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ndiye ameua Raila Amolo Odinga. Wachana mambo ya kumbavu. Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nakuambia anza kutumia akili, kwa sababu utumia akili, wale watu unatembea na wao ni watu kumbavu kabisa. Unatembea na hii gunia ya Mount Kenya, ndio na sasa ndio unatuambia nini? Unatuambia na huyo muuaji mwingine anaitwa Fred Okengo Matiang'i alikuwa anaua watu, anaweka kwa gunia, anapeleka pale River Yala, anaenda kutumbukiza kwa mto. Ndio naanza kutuambia huyo mwingine wakati alikuwa Dio Mura alikuwa anaua watu, anaweka kwa kichaka. Fred Okengo Matiang'i alikuwa anaua watu, anaweka kwa gunia, anapeleka River Yala. Sasa watu ndio natembea nao. Ndio maana wewe ukitembea na watu wajinga, na wewe pia ni mjinga. Usianze kutuambia mambo ya Raila Amolo.